Pacome abebeshwa mabomu Yanga. Uongozi wa Yanga matumaini yote yapo kwa viungo wake watatu Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na Max Nzengeli, ambao wanaamini kama akiamka vizuri leo Ijumaa, basi upo uhakika mkubwa kupata pointi tatu atakapocheza dhidi ya Medeama FC ya nchini Ghana. Mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ya hatua makundi unatarajiwa kupigwa leo Ijumaa saa 1 usiku kwenye uwanja wa Baba Yara uliopo mji wa Kumasi, Ghana. Yanga ataingia uwanjani katika mchezo huo akiwa na alama moja kwenye kundi lao, huku Medeama akiwa nazo tatu. Mmoja mabosi wa Yanga amesema kuwa wanajivunia ubora wa viungo wao washambuliaji Max Nzengeli, Aziz Ki na Pacome ambaye mfungaji wa bao dhidi ya Al Ahly ambalo limechaguliwa na CAF kuwa bao bora la wiki. Bosi huyo alisema kuwa viungo hao wamebeba matumaini makubwa ya ushindi kuelekea mchezo, wakiamini kama wataamka salama na hamu ya ushindi basi wataumaliza mchezo huo na kurejea nyumbani na pointi tatu. Aliongeza kuwa nyota wao wameongeza presha kubwa kwa wapinzani wao Medeama ambao wameandalia ulinzi mkubwa Pacome, Max na Aziz Ki kwa lengo la kutowapa nafasi ya kucheza. Na nukuu maneno yake, viungo wetu Pacome, Max na Aziz Ki ndio wamebeba hatima ya ushindi wetu ugenini Ghana tutakapocheza dhidi ya Medeama leo, na hiyo ni kutokana na ubora wao walionao hivi sasa. Viungo hao wana uwezo na uzoefu mkubwa wa kucheza michuano hii mikubwa, hivyo kama wataamka salama leo basi na kuhakikishia kupata pointi tatu. Wachezaji hao wamezua hofu katika kambi ya Medeama, kwani tangu tumefika hapa Ghana, Pacome, Aziz Ki na Max ndio wachezaji wanaotajwa kuogopwa, licha ya kuwepo wengine katika timu wanaogopwa, alisema bosi huyo. Meneja wa habari na mawasiliano ya Yanga Ali Kamwe alizungumza hilo kwa kusema kwa kifupi tu, Profesa Abol Pacome leo ana jambo lake moja tu, ni kuhakikisha wananchi wanapata furaha.